Mlango wa 10 wa kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo kinasema Mungu akikuinua usijivune. Unaweza ukasema pia Mungu akikuinua usiinuke. Ni kitu kimoja. Tumesomewa jumla ya mistari mingi kwa kweli kwa 34. Na kwa hiyo ni mingi, tuta kwenda haraka kiasi. Na tuombe neema ya Mungu tuweze kuipitia kwa sehemu. Si vizuri tubakize maeneo ambayo hatuelewi ndani ya kitabu kama hiki au sura kama hii. Basi tuende haraka kiasi chake. Katika mlango huu tutaona picha kubwa iliyopo pale. Kwa sababu naweza kusoma vipengele vipengele, lakini tupate picha kubwa. Mungu anaongelea, yuko anaongea kwa habari za taifa lake. Taifa lake la Yuda, watu wake. Leo hii maana yake ni kwa Wakristo. Hizo habari zimeanzia kwenye mlango wa kwanza mpaka hata huu wa 9 ulio wa wiki iliyopita na huu wa 10. Anakuwa anaongelea nao katika vitu fulani fulani. Ni kama yuko anawatengeneza. Anawatumia nabii, anawatumia nabii Isaya, anawaambia nendeni mkafanye hivi na hivi na hivi. Kwa mfano manabii waliokuja baada ya nabii huyu Isaya walikuja na ujumbe mkali zaidi kama akina Yeremia. Baada ya kwamba wale watu wakawa wanaendelea kuharibika kila siku, mwaka na mwaka, muda unavyopita wakawa wanaharibika, na ndiyo taswira ya Ukristo wa leo. Hebu niambieni wenyewe mnaonisikiza ambao mlikuwepo labda zamani kidogo. Ukristo wa zamani labda miaka 30 40. Tuanze hata huu unaoita wa urokole. Urokole wa zamani ulivyokuwa na wa sasa ni sawa? Hakuna hata uelekeano. Meachana mbali. Kwa hiyo Mungu katika hatua hii yuko anaendelea kulitengeneza kanisa lake wakati mwingine au watu wake. Wakati mwingine tutaona hii mistari vizuri moja. Natoa picha kubwa. Wakati mwingine ndo analeta nabii, anasema nenda kaseme nao, wakati mwingine anamtuma maneno makali, anasema kusikiliza, kwa mfano Mungu wa sita, kusikia mtasikia lakini hamtaelewa, na kidogo anakuwa mkali na nini. Wakati mwingine anamtuma nenda kawaambie msiogope, ile mikia miwili haitawafanya chochote, taifa la Samaria ambao ndo Israeli lile la kaskazini na washirika wao walikuwa wameshirikiana na mataifa kama taifa kama Sham na hata hili jingine tulisikia linaitwa Ashur. Sasa kwenye mlango huu yuko maalum anaongelea nini? Anaongelea, anasema nitaachilia taifa moja ambayo sio taifa lake, taifa la Ashur ambao makao yake makuu ni Ninawi. Liende kama liwapige pige hawa watu, wakishapigika watanirudia mimi. Ndicho taona kwenye sehemu ya kwanza. Wakati mwingine Mungu anaweza kaachilia tatizo kwenye maisha yetu. Kwa mfano unaweza kukuta kuna familia imeungana iko vizuri, baba yuko vizuri, mama yuko vizuri, wana ndugu, wanafanya. Bado ukasikia ile familia imesambaratika. Wakati nasoma shule ya msingi sihitaji kuitaja jina kwa sababu inawezekana hao watu wakanisikiliza. Sitaki kuwasema kama mfano. Tulikuwa kuna familia moja, mwalimu, baba alikuwa mwalimu, tena alikuja kuwa na mwalimu mkuu. Mama alikuwa mwalimu wa kawaida, baadaye akaja kuwa sijui nini wale wasimamizi wa elimu wilayani, mkoani, sehemu fulani. Manini afisa elimu kama hawa. Watoto walikuwa wako vizuri wengi, watoto wanakuwa wa kwanza kwanza kila kitu, yani unaona baadaye ile familia ilikuja. Nadhani waliokufa hawajapungua, wa mama alishakufa. Ambao mama utakuwa unajua kwa sababu nilikuwa nasoma natokea kwako, Lakini ikaharibika. Sio kusema kwamba ndio tunatamani yawe hivyo, hapana. Lakini Mungu anaweza kayaachilia ili kusudi watu watengeneze naye. Sasa anachokifanya anasema nitaliachilia taifa fulani, alafu lile taifa liwapige pige, baadaye watanikumbuka, wakishanikumbuka sasa lile taifa analoitumia ambalo sio la kimungu, ni kama anaweza kuleta magonjwa. Magonjwa sio kazi, sio vitu vya kimungu, ni vya kishetani hivyo kimsingi. Ni kama ambavyo Mungu alimtumia shetani ampige Ayubu. Sio kwamba ni chombo chake kizuri sana, lakini alikitumia. Kwa sababu Mungu anatumia vyote ni vyake, hata vibaya. Ni kama ukiona watoto, kuna mtoto anayekutii, asiyekutii, unaweza kumtumia hata asiyekutii ukamtuma akaenda kufanyia kitu fulani na ni mtoto hakutii kabisa. Mtukutu mkorofi.
Nani ananipata? Kwa hiyo ndio hoja iliyoko kule, yani sijui kwa nini nimezungukia huko, lakini na sipendi tupate picha kubwa. Kwa sababu hivyo vitu vitakuwa vinaendelea, hizo taswira Mungu anatumia taifa fulani kama ambavyo baadaye alikuja kuwatumia taifa la Babeli, la mfalme Nebukadneza liwachukue mateka, alafu baadaye wakaja kurudi Yerusalemu wakajenga hekalu la pili. Na baadaye likavunjwa wakati Yesu yupo, baada ya Yesu kuuawa likavunjwa, alafu baadaye litakuja kujengwa miaka sio tayari liko nini linajengwa, ambalo ndo atakuja kukaa humo mpinga Kristo ajitukuze kama Mungu pale Yerusalemu. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo baadaye sasa yuko analilaumu lile taifa baada ya kuliruhusu liende lipige pige watu wake ili kusudi watengeneze naye. Lenyewe linajitukuza sasa. Lile taifa la Ashuri tutaiona huko. Linajiinua. Tutakuja kuona kuna Mungu anaweza kukuinua kwa kitu fulani na tutaona mifano. Ukajikuta unajisahau nadhani umejiinua wewe eti. Kadhani umefanikiwa. Ukaona tu biashara zako zinaenda vizuri, ukaanza kama ulikuwa na mke mmoja ukaongeza na wapili na mchepuko na nini, ukadhani kwamba biashara Mungu anasema mimi nilikuruhusu ule vizuri, ushibe vizuri na watoto wako. Sasa umeenda kuitumia kwa makusudi ambayo sijakutuma kabisa na vichukua. Ndio atakachokufanya kwenye ile taifa la Ashuru. Ndani ya mlango huu baadaye ataongelea masalia, wale waliopigwa pigwa wakorofi atawaondoa. Ni kama unapepeta unatoa vitu vichafu na baki na ngano nzuri au karanga au maharage mazuri au mahindi. Kwa sababu Mungu hapendi mchanganyiko wa vichafu chafu. Nani anipata? Sasa twende kwenye ile mistari vizuri. Kwa hiyo ndio hayo tutakayoyaona, ndio taswira hiyo. Maana yake tushasema. Mfano, Mungu anamuinua mtu, labda anampa kazi nzuri, labda anampa sura nzuri. Hivi wewe niwaulize, hujawahi kuona watoto akiwa mdogo anafanana kinyago, akikua akaanza kuwa kibinti anakuwa mzuri, utafikiri ameumbwa upya? Hamjawahi kuona? Unasema huyu akikua unakuta mtoto anakuwa mzuri kabisa. Ni kama anaumbwa upya. Mfano, unakuta kuna kijana alikuwa ni kinga kinga, baadaye anarefuka na nyoka anakuwa vizuri, anaanza kujiinua. Ni mfano tu, unajua mifano iko mingi. Mtu anaweza akapewa cheo. Mtu anaweza akapewa elimu, akapewa labda utajiri fulani. By the way, nitangulia kusema. Yaani nishasema, nikukumbusha tu. Wakristo wengi hawawezi wakapewa utajiri kwa sababu hawawezi wakautunza wakautumikia utajiri na Mungu kwa pamoja kirahisi. Yani lazima kisha pata hiki tu, hiki cha pili anakiweka pembeni ambacho ndo cha kwanza. Jifunze kama unatafuta Mungu akupe utajiri. Jifunze kuutengeneza moyo wako kiasi kwamba utajiri wako hauwezi ukachukua nafasi ya Mungu, utaona anakuachilia tu. Lakini na ndio mfano naye kuutoa. Uko na mtoto anakuwa wa kwanza, yuko darasani, yuko vizuri, yuko shule ya msingi, na unategemea baadaye ukaanza kumpa pesa nyingi. Unafikiri ataendelea kuna nini? Kuwa wa kwanza. Ataanza kutafuta anasa na nini, baadaye unasikia amekuwa wa 7, wa 10, wa 20, anapotea. Mifano yake ni nini? Kwa mfano mtu unaweza ukamtoa mtu kijijini, sehemu ambapo alikuwa fursa hazipo na nini, akaja kakaa mjini, baada ya muda mfupi akakugeuka. Wanatokea hawatokei? Wengi kabisa. Wengi kabisa. Ndio maana ya unainua mtu, Mungu anainua lile taifa, badala ya kuinuka kufanya kazi ama kusudi ya Mungu yale, linaenda linajisahau, linajiinua lenyewe. Ndio maana mifano ya maisha yetu kwenye hapa. Unaweza ukamsomesha mtoto labda ni mtoto yatima au alikuwa hana nafasi, akimaliza tu akapata ka nafasi na nini, haraka sana anakusahau milele. Na sio kwamba ulikuwa unatafuta akukumbuke sana, lakini angalau heshima fulani ya kibinadamu ya kawaida. Anakupiga teke kabisa. Ipo haipo? Siku hizi kuna wanaume anaenda anamsomesha binti mke. Tutakwenda hivi, tutafanya hivi, ngoja akosea apate ka diploma au ka degree. Mwisho wa safari wanapoteana milele. Mwisho siku ya mwisho tu unakuwa ni ile semester ya kufunga mwaka ya mwisho. Baada ya hapo anaondoka. Ameinuliwa, anainuka mwenyewe. Nani ananielewa? Kwani hayo mambo hayapo kwenye jamii? Kwani Mungu anayapenda? Hapana. Hapana.
Sasa Mungu anatuonyesha akiwa ametendwa na watu na mataifa fulani na taifa lake vile vile na nini, ili kusudi atakapotupata sisi kwanza tuyaepuke, lakini yakitupata tusikate tamaa. Kuna watu wengine anamsomesha akiona amenini ameondoka amemwacha, anajinyonga, anaacha na ujumbe. Mwingine haachi ujumbe. Mbaya. Jamani, na mimi pia tufike sehemu fulani tutengeneze maagano na mioyo yetu kwamba mwanadamu chochote atakachokufanya maada Mungu hajaachilia kisikutoe kabisa kwenye makusudi ya maisha yako. Na ndio sababu nishasema furaha yako kwa sehemu kubwa itoke wakati wa kutegemea vitu mbalimbali, ikiwa mojawapo ikiwa ni wanadamu. Kweli kabisa. Kwa sababu Mungu naye walimfanya hivyo hivyo. Lakini je, Mungu alikata tamaa? Analiweka kusudi kufundisha mimi na wewe. Ndio maana tunakuja kujengwa. Leo hii kuna mtu anaweza kumfungulia mfano ule ule, labda anamfungulia biashara mke wake, hata mdogo wake au nini. Ile biashara ikichanganya tu, fyu. Yameisha hapo. Udugu umeisha hapo, uchumba umeisha hapo, nini kila kitu. Biashara kuchanganya. Hiyo vitu vipo. Kwani tusipo, na vipo vingi, si ndio? Tusipo vihubiri kwa sababu viko kwenye Biblia, tutakuwa tunahubiri nini sasa? Na sijawahi kuhubiri mara nyingi, leo nimevigusa tu kwa sababu viko hapa. Wiki ijayo tutakuwa tunagusa vitu vingine vinavyofanana. Mungu anatuletea vitu mbalimbali, anatuletea vitu ni kama unavyokula chakula, siku nyingine ugali, siku nyingine ndizi, siku nyingine jifunze pia na kupiga dash. Upite hivi. Kuna unakuta mtu labda ni kijana anaanza maisha na binti, mke wa nini, wa kijijini ambaye wanajenga wote maisha na nini. Kimsingi wale wa kijijini roho wake wenyewe kimsingi. Sina maana wa mjini hao, lakini akifanikisha tu mambo yake akapanda juu kidogo, piga teke anatafuta wa kisasa. Yote hayo ndio ni mfano. Sasa twende katika, sijui kwa utangulizi mrefu kiasi gani. Nilikuwa nataka ilieleweke kwa nini tuje hapa tukae risali zima tunajifunza mambo labda hatuoni matumizi yake. Miongoni mwa vitu ambavyo nishasema lazima tutakapokuwa tujifunza lazima tutoe maana katika Biblia tuyaelewe. Tukitoka kwenye Biblia tuweke kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndiko kujifunza Biblia. Na ndio faida. Nilitoka hapa nikamjua Nebukadneza alianza kutawala mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Baada ya hapo akafuatwa na nani na nini, ikaishia kwenye historia. Haina faida. Faida yake ni kitu ambacho kinaweza kaja kunijenga, kamjenga mwanangu, kamjenga Mkristo mwenzangu, kamjenga kikanipa faida mbele za Mungu wangu. Na nishasema ndio maana ya kuhubiri. Maana ya kuhubiri, kitu cha kwanza kabisa unajua kilichoandikwa kwenye Biblia kama kilivyoandikwa. Maana ya pili unakitafsiri kilikuwa na maana gani katikati ya wale watu wa wakati wao. Baada yake hatua ya tatu unakiweka kwenye maisha yako na ya watu wanaokuzunguka na kanisa la leo nyakati tunazoishi. Hapo umemaliza kuhubiri. Ndio maana. Makanisa mengi unakuta vyote vitatu havipo. Maandiko hawayasomi, maana yake hawaitafuti na hata maana yake kwenye maisha ya kila siku navyo hayapo. Ndio sababu unakuta watu wanakimbilia kwenye siasa, saikolojia, historia, vichekesho tu. Unaweza kaenda kwenye kanisa ukakuta, by the way nishaandaa na somo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo sio malengo ya Mungu kuleta kanisa duniani ni pamoja na kutuburudisha. Kwamba tuende kanisani tukaburudike na mziki, tukaburudike na vichekesho, tutoke tumecheka na nini. Sio malengo yakitokea inaweza katokea. Malengo madogo sana, lakini malengo makubwa ni kujua kweli na hiyo kweli kufanye huru, na hutajua kweli nje ya Biblia. Sasa twende katika vile vipengele ili kusudi hata nikirukaruka sasa tumeshapata picha kubwa ya somo ya mlango. Hoja kwanza inasema inaongelea habari za hoja kwanza inasema kurudi nyuma kwa wamchao Mungu. Yaani watu ni wacha Mungu, ni taifa, ni Wakristo wazuri, wamefanya vitu vizuri, halafu wakaanza kurudi nyuma. Biblia ya King James inatumia neno backsliding, kurudi nyuma. Kuanguka, kuteleza. Kuteleza sio mbaya. Maisha tunaanguka kila siku na kuteleza kila siku na kusimama kila siku. Hilo sio, lakini kule kupotea kabisa. Hiyo hali haimpendezi Mungu vile vile, lakini Anatufundisha tukipitia katika haya tufanyeje. Tuanze kuanzia mstari ule wa kwanza, niende haraka sasa. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 tutayaona hapo. Mstari wa unaofuata wa 5 na kuendelea mpaka 11 tutaona kipengele kingine. Tuanze na hicho cha kwanza. Okay, hicho ndio kipengele cha kwanza. Ngoja nipitie vyote kwa haraka haraka. Kipengele cha pili tutaona kile sasa chenyewe kinachohusu ujumbe mkuu kwamba unapoinuliwa tusiinuke, tusijivune. Ukifanikiwa hicho kipengele cha pili, kwa kweli utakuwa umejifunza vitu vikubwa na vya faida kwenye maisha yako kabisa mbele za Mungu wako. Na binadamu wote kuna nyakati za kuinuliwa jamani. Huwa zipo. Mbaya ni pale unainuka unapitiliza. Sasa unajikuta unaanguka. Kipengele cha tatu kitakuja kinasema mapatilizo ya Bwana dhidi ya watu wanaojiinua zaidi. Sasa mtu akisha inuliwa, akainuka, akainuliwa, akajivuna, Mungu hamuachi vile vile. Anamshusha. Tutaiona hiyo nayo. Na tutaona kipengele kingine kinachosema Bwana huokoa masalia. Mungu ana tabia ya kushughulika na vitu vichache vichache kwa kawaida yake. Kwa mfano anasema njia zinazoenda, njia inaenda kwenye upotevu, njia inaenda kwenye wokovu ni nyembamba. Ni masalia masalia. Kwa mfano tutaona kwenye wiki zijazo Mathayo 18 anatoa ule mfano wa mtu alikuwa na kondoo 100, 99 hawajapotea wapo, alafu kukatokea kamoja kadhaifu kakapotea. Akaachana na hao wote akaenda kushughulika na kamoja kalikopotea ambako hajui hata kama atakapata. Baadaye akakapata kakaweka mgongoni na hakuna mwingine aliyempandisha mgongoni mabegani. Tutaona Mungu anashughulika na masalia masalia, watu wachache wachache. Jamani, ukijiona unapita kwenye mkumbo, unapitia kwenye njia kubwa, watu wote huko pamoja na kwenye, hasa kwenye masuala ya kiroho, ujue uko kwenye njia ya upotevu. Ndio kanuni ya Mungu. Tafuta namna ya kukaa kwenye katikati ya masalia, kwa sababu ndio kanuni ya Mungu. Tafuta namna ya kukaa kwenye masalia. Na mwisho, si kama tutaweza kufika huko, tuombe neema. Tutaona pia huruma ya Bwana kwa watu waliowapiga. Ni kama ukiwa mzazi, mtoto akakosea, unafika sehemu fulani unamuonea huruma. Mungu haachi kutupiga tunapokosea, lakini amejawa na huruma na mpaka anafika sehemu fulani anajuta. Anasema jamani nimempiga. Lakini hana jinsi. Sasa tuye katika zile hoja, mstari wa kwanza pale, ulikuwa bado mstari wa kwanza anasema hivi: ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu. Hawa watu ni watu wagumu wagumu hawa. Vitu vishupavu shupavu. Mungu apendezi. Shingo shupavu haimpendezi Mungu. Mungu anataka shingo laini inayogeuzika. Watu shupavu shupavu. Leo hii kuna watu wako kwenye mitandao wako mashupavu kweli kweli. Kuna mtu mmoja anajiita mwanaharakati mmoja mshupavu anajiita nani Karume. Na wataja kwa majina. Nani anaitwa Karume? Ni mwanasheria fulani. Kuna mtu mwingine mshupavu anashughulika na akina mama anajiita Joyce Kiria. Ni shupavu. No, tuwe shupavu katika Kristo, sio katika mashingo yetu na nguvu zetu za kidunia hata siku moja. Kuna mhubiri mmoja hapa anafufua hapo Ubungo hapo. Anafufua fufua. Na sijasikia mtu aliyemfufua. Kama hayupo mniambie. Lakini anasema yeye kazi yake ni kufufua. Yupo hapo Ubungo, Dar es Salaam. Ni mshupavu kweli kweli. Anakuambia usipite kwenye njia yangu nitakumaliza. Mungu anasema ole wa watu wa namna hiyo. Ili kumpotosha. Sasa anaweka sheria na nini za ushupavu na ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini na watu. Kwanza kazi yao ni kupotosha. Wale akina Joyce Kiria, nani alishasikia habari za Joyce Kiria? Kina mama mlioko hapa lazima mmoja atakuwepo bila shaka. Ushamsikia. Wale ni lengo ni mashupavu, lakini lengo lao ni kupotosha, kuua ndoa zote. Unaweza kumsikiliza na anazipata za kutosha. Kuna mwingine mhubiri anajiita siji Rose Shaboka, anapendwa kweli kweli, ni mshupavu naye vile vile. Wale wote. Ili anasema ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Hao watu lengo lao ni kuwateka, kwa sababu tunapohudumu hapa huoni kama kuna mtu anatafuta faida yoyote, lakini wale watu makundi hayo yote yanakuwa yanatafuta watu.
Wawe chini yao, wawatumie, yaani wanafaida wanaitafuta. Anasema nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa? Mungu anasema sitaachilia mambo yatokee, yapitilize, lazima nitawajilia tu, nitakuja. Anasema hivi, na wakati wa uangamivu. Anasema nitakapoajilia kutakuwa kuna kuangamiza. Jamani, usikatae kusikia, na mimi najiambia. Usikatae kusikia Mungu akichukua hatua dhidi ya uovu na kuangamiza. Kwa sababu uovu usiposhughulikiwa unaenea na unatesa. Anasema utakao kuja kutoka mbali sana, je, mtakimbilia nani mpate msaada? Watu wengi mpate kujua kwamba watu wengi au mienendo mingi ya walimwengu huu, ya walimwengu wa dunia hii, ulimwengu huu wamepingana na Mungu. Na Mungu anasema sasa kama mnafanya vitu vilivyopingana na mimi Mungu wenu, ni wapi sasa mnategemea mtakuja kuponea? Ukipambana na taifa moja, kwa mfano tuchukulie mfano sasa hivi kuna mavita vita Ulaya. Ukipambana na, ukiwa ni taifa labda la Kiafrika ukachukiana na Urusi, angalau unaweza kukimbilia Marekani ukapata msaada. Ndio sio? Lakini dunia leo inapambana na Mungu, inaenda kupata msaada wapi? Nadhani kama kuna mtu ambaye anasema anaizima basi. Na utukufu wenu mtauacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao walio. Anasema mlikuwa mmejitukuza. Utukufu wenu mtauacha wapi? Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeuka mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Jamani nimesema kama kuna simu basi shughulika nayo, inasumbua. Kama kuna mtu mwenye simu ashughulike nayo. Na kimsingi ni vizuri kuizima, inawakatiza watu kusikiliza. Kwa hiyo Mungu anasema hili kundi hili ambalo lina hizo simu zimenitoa kwenye mtiririko na sio faida sasa. Hili kundi ambalo limepingana na Mungu. Na hapa alikuwa anaongelea na taifa lake. Anaongea na Ukristo. By the way, ngoja niwaambie, mara nyingi Mungu kwenye Biblia ukiona vitu anaandika vitu, hata vile vitu kwenye Ufunuo vikali vikali na nini, huwa mara nyingi Mungu anaongea na watu wake na taifa lake. Ni mara chache sana Mungu anakuwa anaongea na dunia nzima. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea na taifa lake kwa sababu baadaye atalieleza. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema hata hivyo, mstari wa 4 ngoja nisisitize. Anasema watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini. Mungu anasema watafungwa fungwa hao. Watainama, kuinama ni taswira ya kuteswa, ya kuumia. Hawa watu hawaenendi sasa katika mambo mazuri. Wako katika hali ya kufungwa fungwa. Anasema pamoja na hayo yote hasira ya kugeukia yake haikugeuka mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Anasema pamoja na kwamba hawa ni wapeleka kwenye vifungo na nini. Na by the way ni kutekwa, kupelekwa mateka na nini. Anasema pamoja na hayo yote bado nina hasira nao, sijamalizana nao. Ndio anasema pamoja na hayo, anasema pamoja na hayo yote hasira yake haikugeukia mbali. Hii haina tofauti na mzazi ambayo by the way wazazi tunafanya kimakosa. Mtoto anaenda kukosea unamchapa bado unaendelea kubaki na hasira. Ipo haipo? Inatakiwa. Labda yule aliyepitiliza mipaka. Na ndio sababu Mungu watu wamepitiza. Kwa kawaida mtu akikosea ukamwadhibu kama ni mtoto mara nyingi inatakiwa tufike sehemu fulani ili asiishie pale kwenye ile adhabu. Mungu anasema kwa sababu watu wameniudhi muda mrefu bado hasira yangu inaendelea na mkono wangu bado umenyoshwa kupambana nao. Hiyo ndio ilikuwa tunaiona katika mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maana yake ni nini? Anasema wanaweka sheria za shupavu na maneno na wanaweka amri zisizo za haki. Leo hii dunia imejawa na amri zisizo za haki. Dunia na makanisa. Nenda kafanya uchunguzi vizuri. Sina maana uende kusali kule, lakini sikiza hata watu wanachosema. Usikie mienendo inayoendelea ndani ya imani na ibada za watu. Unakuta kila kukicha kuna sheria ya kufunga mtu kamba. Yani Huwezi huna uhuru. Jamani, hapa hatuna sheria. Tuna ratiba tu za kukutana Alhamisi na Jumapili. Baada ya hapo sijui mtu anashughulika na nini. Hujaambia sijui nataka leo hiyo anakuambia kuna sheria kwa mfano kwenye makanisa makubwa huwezi ukafunga ndoa mpaka umelipa zaka na hata za nyumba. Yaani sheria nyingi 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 tu. Hutazikwa mpaka kama tukuangalie kwenye kitabu nyuma ulikuwa unashiriki kiasi gani. Hizo zote ni za kimungu? Hapana. Kwanza kuzikwa tu umekufa sio kazi ya sio jukumu la kanisa. Kule kazi ni kufukiwa tu. Ibada za mazishi zinahubiriwa tu kwa walio hai. Aliyekufa hasikii chochote na huwezi kubadilisha anapoelekea au alipoelekea. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27 anasema watu wote wakiwa kufa mara moja baada ya kufa ni hukumu. Yaani huwezi kubadilisha kwamba asiende kwenye hukumu. Sasa unahangaika na kumwekea sheria hutazikwa mpaka tuangalie ushiriki wako na nini na nini na nini na nini. Hizo zote ni sheria ngumu. Leo hii dunia ondoka makanisani, sheria za kuendesha mambo, sheria za kufanya biashara. Sasa hivi mtu akitaka kufanya biashara fulani unaweza kujikuta kuna sheria kama 30. Uwe sijui upate kibali hiki, upate kibali hiki, nini chote ulipie na nini, ni mateso. Na sio mapenzi ya Mungu, inatoka sasa hata huko kwenye imani, inakuja hata katika sheria za duniani za kawaida. So kote ni kwa Mungu eti. Anasema ole watu wanapoweka wenye mamlaka wanaweka sheria. Sasa sana naangalia na watu wa makanisani. Mimi napambana za kwenye imani za kwenye makanisa. Nana ananielewa? Nana anaelewa Biblia? Mimi nafanya kwa fafanulia, lakini sio mimi. Leo hii kuna sheria muda umeenda. Ngoja tutoke hapo. Leo kuna sheria mtu anapokuwa makanisani lazima ushiriki katika mambo yafuatayo. Machache tu nitoe. Hakikishe unalipia pango la mchungaji. Wengi anakuwa kwa sababu makanisa wanakuwa ni wale maskini maskini. Kimsingi kwa sababu wanatafuta vitu ambavyo Yesu wanatafuta vitu kabla ya kumtafuta Yesu. Mungu anasema okay, pambana na hivyo vitu na mpate. Mtakuwa mnalipa pango la mchungaji. Pango nafikiri tunaelewa, si ndio? Mtalipia gari la mchungaji na mafuta yake. Wakati huo bei tofauti. Wakati huo kuna zaka, kuna sadaka za kila siku za nini, lakini kuna maalum kwa ajili ya hizo. Mtalipia suti yake na mavazi mbalimbali. Mtakuwa na hela ya kuchanga zinapelekwa jimboni separate tofauti na unajiuliza zile sadaka zinaenda wapi za kawaida sasa? Kuna sadaka za kawaida, sijui zinaitwa nini zaka na nini. Kwa kawaida vitu vinaitwa kimsingi kibiblia kitu kinachoitwa zaka kilitakiwa ndio kimalize vitu vyote. Baada ya hapo hizi sadaka zinakuja kama upendo tu binafsi. Au kimoja wapo vitu kama nyingine zinapelekwa jimboni. Kutakuwa na sadaka za ujenzi, mnajenga mpaka mnazeeka. Sawa. Haziishi, ni sheria. Kuna mnatakiwa mlipe, sijui kuna mtoto wa mchungaji anasoma nje. Mnatakiwa mlipie. Tuko kuna sehemu tunatakiwa kulipa hela zinatumwa Uganda. Unajiuliza sasa zile sadaka zinaenda kufanya nini nazo sasa? Na kadhalika na vitu kama hivyo. Sifundi somo la sadaka, natoa mfano ndio sheria ngumu ngumu. Mungu anasema hawa watu sasa ndio naenda kuwashughulikia. Kwa sababu wanaenda kinyume na maelekezo yangu, sasa natafuta fimbo ya kuwapiga na naleta taifa la kigeni. Sasa ile taifa la kigeni ndio linainuka, likishainuka Mungu ndo anashughulika nalo sasa. Ndio ujumbe wa leo unaosema Mungu akikuinua ufanye kitu fulani chochote kile kibaya kizuri usiinuke. Naomba nisiende sana. Niende kwenye hoja ya pili ambayo ndo ile inayobeba huu ujumbe. Inaanzia mstari wa 5. Inasema hivi: ukiinuliwa na Mungu usijiinue. Ukiinuliwa na Mungu usiinuke. Ndio yenyewe. Tuanzie mstari wa 5 mpaka 11. Natamani usome haraka wote kwa pamoja. Mstari wa 5 anasema hivi: ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu. Unaona kwamba hiyo Ashuru ni taifa. Anasema ndio fimbo yake. Yaani fimbo kazi yake ni nini? Ni kuchapa. Anasema nimechukua Ashuru niitumie kama fimbo kuchapa hawa waliokuwa wanakosea wenye ole. Shule fimbo ya hasira yangu ambayo gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu.
Anasema fimbo iliyoko mkononi mwake. Yaani yeye ndio fimbo, lakini kuna fimbo mkononi mwa huyo ndo anaitumia kuchapa. Anasema ndio fimbo ya hasira ya Mungu. Kwa sababu Mungu yuko anaitumia kuadhibu sehemu. Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru. Anasema nitamtuma Ashuru aende kawachape wale. Ndio anawachukua mateka. Nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara. Anamtumia. Watu wa Mungu hao. Ile taifa la Yuda wa Kristo, na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani. Haya ni maneno ya Mungu. Ndio sababu watu hawataki kusoma Biblia mistari kama hii. Lakini je, na sisi tuache? Hapana. Hatuhitaji kuacha kusikia sauti ya Mungu hata kama ni mambo ambayo kimsingi hayatuvutii. Na ukiona huvutiwi na mahubiri kama haya, tafuta namna ya kutengeneza upya na Mungu. Kuna sehemu umekosea sio padogo. Lakini hivyo sivyo alivyo akusudiavyo mwenyewe, anamsema Ashuru. Yaani mimi lengo langu nimtumie kama fimbo na nini akawachape hawa wabadilike, lakini yeye haenendi, hakusudii kama nilivyomwambia. Ni maana yake nini? Ni kama huyu mtu nimemuinua, baadaye ya kutimiza makusudi yangu ya kumuinua alete labda awe baraka kwa wengine, awasaidie wengine, anayatumia kwa ajili ya anasa zake. Kwa kiburi chake, kwa majivuno yake. Anaenda kwa makusudi tofauti, anaendelea. Maana niko mstari wa 7 anaendelea nao. Maana katika moyo wake akusudia kuharibu na kukatilia mbali mataifa, wala si mataifa machache. Mimi nimemtuma kwa taifa moja, anapitiliza anaenda kwa mataifa mengine. Huyu mtu nilikuwa nimempeleka labda nimfanikishe katika biashara. Anasema hapana, naenda na ubunge, nataka nigombee na ubunge. Na mwaka 2000 na ngapi nataka nitagombea na urais. Yaani hana mipaka. Anaendelea anasema maana anasema je, wakuu wangu si wote wafalme? Je, Kalno si kama Karkemish? Hamathi si kama Arpadi? Samaria si kama Dameski? Kama vile mkono wangu ulivyo, mkono wangu. Ukishasikia mtu anasema vitu vyangu, mkono wangu, nguvu zangu, elimu yangu, sura yangu, kitu gani? Ujue huyo mtu yuko kinyume na Mungu. Mkono wangu ulivyokatilia falme za sanamu, ambazo sanamu zao za kuchongwa zilikuwa bora kuliko sanamu ya Yerusalemu na Samaria. Je, sita utenda Yerusalemu na sanamu zake vile vile kama nilivyoutenda Samaria na sanamu zake? Huyu ni Ashuru, anatumika kama fimbo ya kumchapa Yerusalemu na Yuda. Mungu anaanza sasa kujiinua yeye. Maana yake akitumika kumchapa ameinuka, na wateka mateka, anapata umaarufu, ufalme wake unajengwa. Yaani huyu ni mtu ambaye amefanikishwa kwa mpango wa Mungu ili kusudi huyu apigike apone. Yeye anapitiliza. Anasema ni mkono wangu. Wakati mkono ni wa Mungu. Nani anapata huu ujumbe ulivyo? Ndiyo aliyoko hapo. Kwa hiyo mpaka mstari wa 11 tunaona taifa lililoinuliwa linajiinua. Ndio anaanza kusema, analinganisha miji kama Karkemishi na Arpadi na nini. Yaani alichokuwa anakisema uhitaji hata kuikariri miji. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna mataifa alikuwa ameshayateka. Alishayateka yenye miji kama Karkemish, yenye miji kama Arpadi. Anasema sasa hii miji ya Yuda hii, Kalno na Hamathi. Je, ina tofauti gani na hii mingine niliyoiteka? Yaani nguvu nilizotumia kuteka wengine ndivyo ninaenda kuwateka na hawa. Mungu anasema ndivyo na mimi ndio analingania. Anasema je, hawa sio kama hawa, nguvu nilizotumia si ni mimi huyo huyo. Anaendelea anasema kwa hiyo tunamwona Ashuru anainuka moyoni. Anatumia mkono wangu na nini, maneno kama hayo. Maana yake ni nini? Leo hii ngoja tuangalie baadhi ya vitu, yani tuende mpaka vitu vya ndani. Leo hii ukienda nyuma zamani kidogo, wanadamu wengi walikuwa, makundi ya wanadamu mengi yalikuwa hayana haki. Yalikuwa hayana haki, watu walikuwa wanakuwa watumwa. Watu wanatumika kwa wafalme na nini. Leo hii kuna aina fulani ya demokrasia, kila mtu anakuwa yani huyu mtumwa mtu mwingine yote yule. Leo hii Mungu ameleta haki makundi makubwa duniani. Kuna siku hizi kuna haki za watoto.
Kuna haki za wafanyakazi. Unakuta mtu ameajiriwa labda kwenye kiwanda fulani na nini, anakuwa na haki ya kudai mishahara, kudai nini na nini, ana haki. Mungu ametoa uhuru, ameinua watu hapa. Ni mfano. Kuna haki za siku hizi za wanawake. Wanawake zamani walikuwa wanateseka sana. Nenda kaangalia kina mama wa Kimasai kule. Walikuwa wanateseka mpaka leo. Ndio sio? Leo unakuta yeye atafanya kila kitu, ndo mwenye kubeba mtoto, ndo mwenye kujenga nyumba, ndo mwenye kufanya nini na nini, ndo mwenye kuamka asubuhi na kulala wa mwisho, mwenye kila kitu. Mizee ya Kimasai iko inakunywa pombe zake, hata sijui kama maziwa anayanywa, na iko inaongea tu. Tulishawahi kwenda kwenye nani kupeleka injili kwa Masai, tuliyakuta unakuta Masai wanashinda wanaume, kina mama wanafanya kila kitu, kila kitu. Sasa hayo sio mapenzi ya Mungu hayo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote wapate wawajibike sawa, wafaidi sawa. Mungu polepole duniani ni kwa aina fulani ya ruhusa yake, sio kwamba imetokea nje ya mapenzi ya Mungu. Akaanza kuleta haki za watoto, akaleta haki za wanawake, akaleta haki za waajiriwa. Mtu ameajiriwa. Leo hii mtu anaweza akaenda akadai kupigiwa mahesabu labda ya michango yake, labda ya kitu fulani. Zamani ukistaafu unachopewa ndo unapokea. Ukipewa jembe nenda kapumzike na jembe lako. Lakini leo hii hizo haki leo zimepitiliza sasa hivi. Sasa hivi familia nyingi hasa za mjini zinakufa kwa sababu ya vitu vinavyoitwa haki za wanawake zimepitiliza. Je, Mungu alitaka zisiwepo? Anataka ziwepo. Inawezekana wewe ulioko hapa ukaliona halikuhusu kwa sababu labda hujawahi kufanya hicho kitu. Lakini nakuhakikishia ndicho kinachoendelea huko. Usipokiona kwako utakiona kwa mwanao, utakiona kwa bintio, utakiona sehemu. Leo hii watoto wengi, zamani mzazi alikuwa yani anaweza kumkandamiza mtoto na nini na nini, labda kwa upendo wake wapo, lakini leo hii watoto wana haki nyingi sana. Kuna wakati mtoto asingeweza hata kuongea wakati chakula wako wanakula chakula. Watoto hawaruhusiwi, si ndio? Ilikuwa ni miko, mila na desturi na nini. Lakini haina ubaya mtoto akaongea na yeye akawa sehemu akajisikia kwamba ni binadamu. Lakini leo hii mtoto anaweza akaamua akapiga kelele, akaanza kuimba wakati wa chakula. Ni watu ambao wanainuliwa, wanapitiliza, wanajiinua. Ni mifano, ni shata mfano ya watu wanainuliwa kwenye biashara akapitiliza kufanya vyote. Mungu akituinua tusiinuke, tusiwe kama hawa Ashuri. Ukipewa haki jifunze kubaki katika ile nafasi yake na nini. Tusikae sana. Leo hii ngoja niwape mfano. Wayahudi wa leo walioko kule Israeli, nitoe mfano ya kibiblia. Waliteswa sana, walikaa miaka kama 2000 hivi au 1900 tangia karne ya kwanza walipofukuzwa na Warumi, wakaja kuondolewa mwaka 135 wakafuta kabisa Yerusalemu ikakaliwa na mataifa. Wakakaa huko wakapigwa, baadaye wakaja kupigwa na Hitler na mataifa yote yakawachukia baadaye. Baada ya ukamilifu wa mataifa wakarudishwa pale. Baada ya kufika pale huko ni kuinuliwa. Je, kwa wema? Lakini siwezi ngalisemea sana hilo mvute vile. Hata ili taifa Ashuri alikuwa limeelewa kwa wema wake. Lakini Mungu tu akaruhusu kwamba jamani ngoja hao warudi nyumbani kwao. Baada ya kufika wanawaua wa Palestina kama wanaua nani? Wanakanyaga uyoga. Ndio sio? Wayahudi leo hii wanatesa mataifa ya jirani sana kwa nguvu za mataifa ya Ulaya. Damu leo mwagika kule sio ndogo. Lakini kuna wakati walikuwa kule hata kukanyaga kule hawana hiyo haki. Si kama tunaelewana kidogo. Ndio mfano wake huo nao upo. Hata hapa Afrika kwa mfano kuna makabila ya majirani zetu. Kwa mfano mataifa kama ya Rwanda unakuta kuna vita kati ya Wahutu na Watusi. Akitokea huyu akampiga mwenzake, huyu aliyepigwa anateseka. Ngoja atoke apate nguvu. Akija akatulia huku anaanza kumtesa yule na yeye.
Sasa wakati unateswa ulikuwa unatafuta usiteswe, unatamani upewe haki yako. Baada ya kuipata unafanya vibaya kuliko aliyekutangulia. Hiyo ni sawa naye? Sio sawa. Wakati wakina mama wamegandamizwa chini, ilikuwa ni kosa. Mungu anasema pana, nitaruhusu kwa sababu yote nzuri au mbaya kuwe na haki. Sasa hivi naenda kwenye mataifa ya Ulaya, hata hapa Tanzania. Ni imegeuka sasa. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu, na mifano leo hapa inatosha. Sihitaji kwenda, naenda katafute na mingine utakutana nayo kwenye maisha yako ya kila siku au kwa watu ambao wanahitaji nuru yako wewe unajua neno la Mungu. Na maana leo hii naenda South Africa. Watu weusi waliteswa vibaya sana wakati wa kipindi kinaitwa cha apartheid. Mnaikumbuka sana sisi wakati tunasoma shule za msingi tulikuwa tunaimba zile nyimbo zote. Lakini leo hii miaka hivi karibuni au hata hapo Zimbabwe, Waafrika walikuja wakapata nguvu fulani, japo sio muda wote, wanakuwa wanapigana pigana. Wakaanza, anaingia nyumbani kwa huyo mzungu anamchomea nyumba na kufanya kila kitu na kuvunja kila kitu na kuvunja maduka yao na kufanya kila kitu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu kwa vile umepata nguvu? Hapana. Unapitiliza. Ndicho alichofanya. Hem, tuende katika hoja inayofuata. Tuje kwenye habari za mapatilizo ya Bwana dhidi ya watu wanaoinuka. Sasa hawa watu wanaokuja kuinuka sasa, hili taifa la Ashuri, hii mifano hiyo kuambia mtu akiinuka Mungu hamwachi, kama ambavyo huyu alivyokuwa wa kwanza anakosea, anamuinua huyu dhidi yake, huyu wa kwanza, huyu wa pili aliyejiinua Mungu naye bado anashughulika naye. Mungu ni mwenye haki, haruhusu upande mmoja. Tusome kuanzia mstari wa 12 mpaka 15 anasema hivi. Basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu. Anasema nimeshapambana na Yerusalemu. Nimeshapambana na Yuda, taifa langu lilikuwa limechafuka, limeharibika, nimeleta fimbo, nimewapiga kwa kutumia Ashuri na nini. Nimetimiza, yani makusudi yangu nimeyatimiza. Nimewamaliza, nimewafanya nilichokuwa nataka. Anasema sasa nikishatimiza hiyo kitu sasa, mstari wa 12. Nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuri. Anasema huyu sasa bani kwa nimemtumia akainuka akapitiliza ndio naanza kushughulika naye. Sijui kama tunaelewa. Mifano hiyo hiyo ya apply itumie katika yani makundi yote ambayo nakwambia mtu nilikuwa natoa mfano watoto ambao wanainuka dhidi ya wazazi wao kwa sababu wamepata haki. Mungu anaanza kuwashughulika na hao watoto vile vile. Mungu anakuja kushughulika na hao wanawake vile vile. Mungu anakuja kushughulika na hao weusi ambao wameinuka dhidi ya watu waliowatesa wakati wa ukoloni na nini. Kwa mfano Tanzania kulikuwa kuna wakoloni Tanzania walitutesa. Lakini Nyerere hakuruhusu hicho kitu, na katika alikuwa na hekima kubwa ya Mungu. Na nilikuwa nasoma siku moja ile cabinet yake. Cabinet kwa maana ya baraza la mawaziri la kwanza, asilimia karibu nusu walikuwa ni wazungu wale wale walikuwa wanatesa. Kwa sababu tumekubali kuelewana, basi ngoja tuwape haki na sisi tuwape haki. Unaleta mizani. Mungu akiinua mzani huu kashuka, huu ukiinua na ushusha. Yaani sasa mpaka mfike sehemu fulani mlingane, mtulie, ndipo Mungu anawaachilia. Lakini ukijiinua tu anakushusha. Huu ukiinuka, yani mpaka mtakapo kuja kwenye balance. So Mungu ni Mungu wa mizani. Mungu mwenye haki. Leo hii kuna baadhi ya makanisa unakuta ukienda huko kwenye makanisa wachungaji, watu wenye mamlaka wale si wazee wa kanisa, ni watu wenye nguvu sana, washirika wameteswa, wameshushwa, wamefanywa kila kitu, wanakuwa kama watumwa wao. Lakini pia kuna makanisa mengine mchungaji akiamua asijiinue, wanamkalia juu na yeye. Wanamtesa. Hawamsikilizi, hawampi heshima yao. Wanamnyonya vile vile. Hicho Mungu anachoapendi. Mapatizo ya Mungu sasa nasema. Tulikuwa tunaendelea mstari wa tuende mstari wa 15. Anasema kwa maana amesema kwa nguvu, anamsema huyo wa shule aliye wa pili sasa. Kwa maana amesema kwa nguvu za mkono wangu, anaanza kujiona sasa. Nimetenda jambo hili na kwa hekima yangu. Wanaanza Mungu amebariki biashara ya mtu, anasema ni kwa sababu tu ni ya kismati changu, nina kismati tangia zamani. Anaanza kujitangaza kismati. Wewe wakati biashara imekupindia, ulikuwa una kismati, kismati umekipata kinanunuliwa. Nina kismati. Hii ni kabila yetu tu, watu tunafanya biashara inafanikiwa sisi. Hutujui sisi. Hapana, ni Mungu kakuachilia eti. Anaanza kujihesabu haki yake, hekima yake. Anasema maana mimi nina busara.
Mimi ni profesa mkubwa sana, najua kila kitu. Hey. Nimeiondoa mipaka ya watu, nikaziteka akiba zao, nikawaangusha waketio juu ya viti vya enzi kama afanyavyo shujaa. Anajiita shujaa, anasema mimi nimefanya kila kitu. Nimepindua pindua meza. Unasema hapana, nini kusaidia wewe? Ili kusudi nilete hukumu pale palipokuwa pamekosea. Sasa umepitiliza. Na mkono wangu umezitoa mali za mataifa, mkono wangu. Unaona kwamba muda wote anajisema ni wangu wangu wangu. Mataifa kama katika kioto cha ndege na kama vile watu wakusanyavyo mayai yaliyoachwa, ndivyo nilivyokusanya dunia yote. Anasema nimeiteka dunia yote kwa nguvu zangu. Yaani wala hapana aliyetikisa bawa wala kufumbua kinywa wala kulia. Ni kama anasema ni kama uende kuchukua mayai ya kuku ya njiwa ni ya kwake, asianze kuwa mkali na kuku. Anasema wala hakutikisa bawa, alitulia tu, mayai yakachukuliwa. Ndiyo picha iliyosema. Yaani nguvu zangu unakaa pembeni. Si kama tunaelewana haya maneno? Ni sifa za huyo. Mungu anaanza sasa kuuliza swali. Je, shoka lijisifu juu yake alitumiaye? Anasema huwa ulikuwa ni shoka mkononi mwangu. Aliyekuwa anafanya ni mimi, wewe ni kutumia kama shoka. Sasa wewe shoka unaanza kujisifu kwamba umekata mti wakati nguu mipango yote ulikuwa mikononi mwangu. Shoka ningelilaza pale ningefanya chochote. Nilikutumia tu. Huku nyuma anasema ni fimbo ya hasira yangu. Anasema au je msumeno ujitukuze juu yake au vutaye? Msumeno anasema angalia miti yote, msitu wote nimeangusha mimi. Kwa sababu msumeno ulitumiwa. Ingekuwa kana kwamba bakora ingewatikisa wainuao au fimbo ingemuinua yeye ambaye si mtu. Anasema ikitokea hivyo ni sawa na kitu ambacho si fimbo, yani ianze kujisifu kwamba nimepiga mtu wakati imetumiwa tu. Ndiyo taswira hiyo. Sasa mistari ni mingi lakini muda twende tukimbie kidogo, twende sehemu mbili haraka haraka, si vizuri kuhubiri bila kugusa sura nyingine, mistari mingine. Twende Kumbukumbu la Torati 8:12. Kumbukumbu la Torati, mimi nikifika pale sita kusubiri kwa sababu tulishaishiwa na muda na sipendi kuhubiri bila kutunza muda. Mungu anasema tukomboe wakati. Kumbukumbu la Torati 8:12 Biblia inasema hivi. 8:12 Biblia inasema Kumbukumbu la Torati anasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika. Mungu anatukumbusha kwa mistari hii. Na huu unahitaji kufafanuliwa, si uko wazi. Twende katika Wafilipi 4:12. Wafilipi 4:12, sihitaji kwenda huko kwa ajili ya muda. 12 na 13. Paulo anasema hivi, mimi ninajua vyote. Ninajua kushiba, ninajua kuona njaa. Najua kukaa, najua kupungukiwa, najua kupata vya kutosha. Yaani hali zote. Na kuomba wewe Mkristo na nisikiliza kutokea mbali kwanza na ndo anahangaika na ninyi mlioko hapa. Na mimi nasema tujifunze kuzijua hali zote. Mungu akikuinua uweze kuendana nayo bila kugombana na Mungu wako. Lakini pia unapokuwa uko chini ukumbuke kumkumbuka Mungu wako. Ni rahisi kumkumbuka Mungu wakati uko chini, japo sio wote, lakini ni vigumu sana yani watu hawajui hali zote. Jifunze kuwa na hali zote. Utafanikiwa kabisa. Jifunze. Jifunze kabisa. Ukipewa haki wewe akina mama usipitilize ukasema sasa huyu kamume ngoja nikashushe chini. Sikakuwa kama nitesa na kabisa ngoja nikasete sete kabisa moja kwa moja. Hapana. Na kadhalika. Hoja nyingine inayoanzia mstari wa 17 mpaka 27, sehemu kubwa, Bwana huadhibu watu wake na kisha huokoa masalia. Ndiyo kanuni ya Mungu. Hiyo ni maneno, hiyo ni hoja pana sana. Inanipa shida namna ya kuihubiri kwa sababu mistari yake ni mingi na siwezi nikamaliza vitu vyote ndani ya mlango mmoja mrefu. Lakini ngoja tusiondoke na giza, tupate hoja kidogo. Mstari wa 17 mpaka 27 nitasoma mistari michache michache. Anasema hivi, kuanzia mstari wa 16 anasema hivi. Tuko tunaangalia hoja inasema Bwana huadhibu watu wake na kuokoa masalia.
Wachache. Hivi unajua kwamba watu wengi leo hii dunia ukitafuta wastani wa watu wanaoitwa kwa jina la Kristo, wanaitwa Kristo, ni wengi kuliko watu wasioitwa kwa jina la Kristo. Ndio sio? Lakini unadhani ni asilimia ngapi itaenda kwa Yesu Kristo? Ni masalia. Anasema kwa hiyo Bwana wa majeshi atawapelekea kukonda watu wake. Kwa kukonda sio kitu kizuri, njaa hiyo na ugonjwa. Walionona, walikuwa wamenona atawakondesha. Na badala ya utukufu wake kutawashwa kuteketea kwa kuteketea kwa moto, kama kuteketea kwa moto. Anasema hawa watu watakuwa kama wanachoma choma hivi. Anamaanishi jehanamu moja kwa moja, anamaanisha tu mapigo. Yaani kama unapitia kwenye moto kwenye maisha yako. Maisha ya mtu. Hem, tusome mstari ule wa 20. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo, ni mabaki hayo. Nyumba ya Israeli Yakobo, hao ni taifa lake. Hawatamtegemea tena yeye aliyowapiga, bali watamtegemea Bwana mtakatifu wa Israeli katika kweli au kwa kweli. Aya, mstari wa 21 nitafafanua hapo. Mabaki nao ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye nguvu zao. Unaona kwamba wanaobaki ni mabaki, ni masalia. Jina jingine la mabaki ni masalia. Watamrudia Mungu. Maki walikuwa wameondoka wote, wamemkataa mpaka akaletea mapigo, na yale mapigo akashughulika naye akayapiga, lakini wale waliopigwa naye wanatokea wachache wanatengeneza. Yamkini ni watu wachache kama kwenye kanisa hili. Hatuko wengi. Mstari 22 anasema maana watu wako e Israeli wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani. Anasema ni wengi tu Israeli, wa Kristo, wa Israeli ndio wa Kristo hao. Ni mabaki tu watakaorudi kuangamiza kumekusudiwa kutakako furika kwa haki. Anasema nitawaangamiza lakini kwa haki, na itakuwa ni kwa wingi kabisa, ni kufurika. Kulingana na neno la Mungu ni mabaki watakaorudi. Hiyo mistari sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Ukienda nenda, kama una muda nenda kasome kitabu cha Warumi mlango wa 9. Mungu anasema Yesu, neno la Mungu anasema pale, anasema Isaya naye asema ijapokuwa Waisraeli wa taifa lake, akimaanisha pia na Wakristo na ile taifa lenyewe la zamani, anasema wajakuwa wengi kama mchanga, Isaya amesema ni wachache tu watakaookolewa, na ufafanua. Mungu anashughulika na masalia. Sijajua kama okay, nafikiri naweza nikamaliza. Soma hicho kipande cha maandiko utakiona chote. Kwa mfano anasema mstari wa 23 anasema hivi: kwa maana Bwana wa majeshi atayatimiza maangamizo yaliyokusudiwa katika nchi yote. Mstari kama hiyo haisomi. Mstari kama huo hauwezi kusoma kwenye Biblia. Amini kwenye makanisa. Kwa sababu unaonekana hauwavutii masikio, hauendani na mategemeo yao. Wewe utampangia Mungu cha kuandika? Utampangia Mungu cha kuhubiri? Mungu anasema ndio hivyo. Kama tukitaka basi tutengeneze naye. By the way, hakuna kitu kinachompendeza Mungu. Tutakuja kuliona ni somo la lini. Nakuwa na masomo mengi nimeandaa, sikumbuki ni lini. Lakini tunagundua kwamba kama vile ambavyo kama mwana mpotevu alileta sherehe nyumbani wakati alikuwa amefanya makosa makubwa sana. Yule mwana ambaye hakuwa mpotevu alikuwa amekaa nyumbani muda wote ametenda mema, hakupewa hata nani? Hata mwanambuzi wa sherehe. Yani tunapokuwa tumekosea, tumemkosea Mungu, tukamgeukia tukamtengenezea, sherehe kubwa inafanyika, furaha inakuwa kubwa kuliko tu watu ambao wapo hawajamkosea, hawajafanya nini, lakini hawana kitu kipya wanachokifanya. Kwa hiyo ikutie moyo wewe na mimi, kama kuna sehemu tunakuwa tunajikwakwa, kuna sehemu ambapo Mungu tumemnyima moyo wetu, tumefanya nini, tunapomrudia, tunapomgeuzia, tunapomgeukia, tunaleta furaha mbele za Mungu. Ni mpango, yani Biblia nzima inafundisha hicho kitu. Kwa hiyo haangalii makosa tuliyofanya ni mengi kiasi gani, anaangalia uelekeo wetu katika kumtafuta. Kwa hiyo haituzuii kusoma mistari mikali kama hii, kwa sababu tunajua ukali wa Mungu unapotea, unaondoka tunapoamua kumgeukia. Unasema kumgeukia ni kufanya nini? Sio kuokoka. Kuokoka ni swala jingine. Hatuokoki kwa sababu ya kumgeukia Mungu.
Hapana, ni kumwamini na nini, lakini tunapoamua kugeuka na of course wokovu ni kugeuka vile. Ni kuacha kuamini vitu vingine kwa kuamini Yesu Kristo. Lakini yale maisha yetu ya kila siku muandama Mungu, tulipokuwa Wakristo wengi hawataki kusikia Biblia kwa mfano. Tunapofika sehemu tukapendezwa na kusikia Biblia. Uwe kama ulipokuwa huko ukatoka ukaacha huko unafanya ukasema ngoja tukahubiri. By the way, kuhubiriwa kwenye kanisa na kusikiliza kwenye mitandao havina uhusiano. Ni sawa na uniambie kama hivi mtoto anaenda darasani na yule ambaye analetewa daftari na mwenzake akakopi walichosoma darasani hakwenda. Wanalingana nusu kwa nusu. Wameachana mbali. Ni mpaka aende darasani akae mle. Aone mwalimu anafanya hivi afanye nini vyote, sio vitu vile vya kuletewa letewa. Tunapokusanyika kwenye kanisa tunajifunza mara 100, tunabarikiwa mara 100, tunafanywa vyote mara nyingi sana. Tuende katika, kwa hiyo nena kasome Rumi 9 yote, lakini hasa mstari ule wa 27 ndio nilikuwa nasisitiza. Hoja ya mwisho ya kumalizia, nilikuwa nazo 5, sijui sasa hii ya 4. Sio ya 5, hii sio ya mwisho, nasoma ya 4 tu. Ya pili kutoka mwisho. Huruma ya Bwana kwa watu wake. Jamani ngoja niwaambie, sihitaji hata kuhubiri huruma za Bwana. Mungu ni mwenye huruma. Yaani hiyo huhitaji hata kukumbushwa. Leo hii watu wakienda kwenye makanisa wanakuwa wanaambiwa huruma ya Mungu kila siku, huruma ya Mungu. Uhitaji kuambiwa huruma ya Mungu. Hivi unahitaji kuambia watu kwamba jamani mzazi anampenda mtoto wake. Iko automatic, iko given, iko wazi wazi. Hata simba anampenda mtoto wake. Kwa hiyo sihitaji sana. Hem, tusome mstari ule wa 24 25. 24 25 nasema. Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, hiyo ni taifa la Mungu. Hao ni Wakristo wa leo. Msiogope Ashuru. Yule alikuwa nimemleta awapige, msimuogope tena. Unajua Mungu anaweza karuhusu ugonjwa ukupige unipige mimi, lakini Mungu anasema usiogope ugonjwa, nimeuacha mimi, nimewaachilia mimi, lakini usiogope. Nilikuwa na malengo fulani ya kutengeneza. Na nielewa. Usiogope Ashuru. Ingawa akupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako, kwa maana kama Kimisri, kama mlikuwa mnateswa kule Misri, ndicho mnachofanywa. Maana ndo mistari yote hiyo inaendelea na nini? Ili kusudi nisiondoke bila kugusa sehemu ya mwisho. Mstari wa 27 tusome. Anasema hivi. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, mzigo wako utaondoka begani mwako, mzigo wake huyo anayekutesa utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, italainishwa. Mungu anasema hizi nira zilikuwa za Waashuru. Aliyekuwa ameziachilia ni Mungu. Lakini Mungu anasema hizo nira, hayo vifungo, hayo mapigo, hayo maumivu nitayalegeza mimi mwenyewe. Usiogope. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12 anasema tusichukizwe tunaporudiwa na Mungu. Hili taifa lisichukizwe. Yaani ukiona unapita kwenye mapigo ukaona kwamba labda ni Mungu karuhusu, ujue kwamba yuko anakutengenezea njia nzuri. Uwe na uvumilivu na mimi niwe na uvumilivu. Nadhani nitakuwa sasa nadhani nimemaliza hii hoja. Nadhani nimemaliza. Tumalizie mstari wa 28. Anasema hivi, amefika Ayathi, amepita kati ya Migroni, ameweka mizigo yake huko Mikmash. Mikmash ndio miji ya Yuda hiyo. Wamevuka vivuko, wamekwenda kulala katika Geba. Geba ndipo alikuwa anakaa mfalme wa kwanza wa Sauli. Yaani hawa watu walioona kupanikisha inaonekana wana, yani ninawaona au wameruhusiwa waje kwa kutese, walale kwenye miji yako, wakufanyie nini, lakini anasema nitawatesa, nitaondoa, usiogope. Anaweza kusema ugonjwa unaweza kuwa umeenda paka umeingia paka moyoni mwako. Umepata pressure, umepata unaambiwa paka moyo umevimba kwa mfano. Mungu anasema hata kama umekuja mpaka ndani yako nitauondoa. Anasema Rama unatetemeka, Gibea ya Sauli umekimbia. Piga kelele sana binti Galimu, sikiliza Laishi, hiyo ni miji ya Yerusalemu. Ole wako maskini Anatosi. Hiyo ni miji ya Yerusalemu yote. Anatosi ndo alikuwa anakaa Yeremia. Madimena ni mkimbizi, yani mpaka unakimbia nchi yako.
Wenyeji wa Gebimu wanajikusanya wakimbie. Siku hii ya leo atasimama huko Nobu. Hiyo ni miji yote ya Israeli. Anatikisa mkono wake juu ya mlima wa binti Sayuni, mlima wa Yerusalemu. Yaani anawatesa tesa anasema lakini msio. Yaani hata kama atakuja mpaka ndani. Hata kama utafika sehemu fulani kwa jikuta unauma, mtoto anauma, mtoto wako anauma na nini, usifikiri kwamba Mungu amekuacha hata siku moja. Angalia Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu na ya kutisha, nao walio warefu wa kimo watakatwa. Mungu anasema wale waliokuwa wamejiinua nitawashusha.